Na wamefanya maandalizi babu kubwa, jambo limenoga, jambo limependeza. Hatujala tu mwenyekiti, lakini jambo limenoga
Yama Simba ye Nevada ye. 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 Mama udugu wetu mama uendelee. Jamani udugu wetu mama uendelee. Lazima udugu wetu mama uendelee. Mchezo kuvimba vimba mkicheza na Simba.
maridadi sana. Lakini vile vile tumshukuru mlezi wa tawi, ilitulazimu kukaa naye vikao usiku mnene kwa ajili ya kupanga naye ratiba, na akasema Nevada haishindwi jambo, Ilala haishindwi jambo, Simba haishindwi jambo, twendeni Nevada tukachezeshe draw. Asante sana mlezi wa tawi hili Bwana Nevada ama Mbabe. Lakini washukuru vile vile wanasimba wote ambao wamekuja hii leo kuja kujumuika nasi hapa kwa ajili ya kuhanikiza jambo letu hili la leo. Niseme tu kwamba mmetuheshimisha. Ni siku ya kazi, lakini mkasema Simba kwanza, mambo mengine baadaye, na mmeweza kuja. Watu kutoka sehemu mbalimbali mmekuja kwa ajili ya kuhanikiza jambo letu. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya draw kwa ajili ya bonanza letu la kesho ambalo linaitwa AFL Simba Beach Bonanza, yani African Football League Simba Beach Bonanza. Bingwa atapata kombe, lakini kama kuna mdhamini atasema anataka kutoa zawadi, basi anakaribishwa. Kama ni kitita cha fedha taslim, kama utamkabidhi mshindi wetu meli yoyote, unakaribishwa. Lakini sofa mshindi pamoja na atakayefungwa fainali wote watapata vikombe, vina tofauti tu, kombe kubwa na kakombe kaduchu kamshindi wa pili. Ndugu zanguni, dhumuni la kufanya bonanza hili, na tayari hapa mkurugenzi ameeleza dhamira pana ya kutanua wigo wa mashindano haya matawi, ni kuendelea kuishi kwenye asili ya waanzilishi wa timu hii ya nguvu moja. Tunaposhiriki kwenye mambo kama haya, ndipo ambapo ile asili ya nguvu moja inakwenda kutengemaa. Ndiyo maana tumeamua kufanya hii bonanza. Na tunakoelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 20, tunahitaji nguvu na sapoti kubwa ya kila mwana Simba. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli. Bila kushikamana wana Simba, bila kuzifunga zikakaza wana Simba, tutapata tabu tarehe 20. Lakini tukiwa pamoja, Al Ahly hata waje wa Misri wote na Farao, tunawafunga kwa Mkapa nyingi tu.
Ye wana Simba wote tuungane. Ye wana Simba wote tuungane. Anayecheza na Simba tumfunge. Anayecheza na Simba tumfunge. Nasema wala tuwakomeshe shauri yao. Nasema alisani. Nasema wala tuwakomeshe shauri yao. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hao ndo sisi. Na sisi ndo timu pekee yenye nyimbo nyingi barabara. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tujipange kweli kweli. Wakati tunaendelea na matangazo hapa, mtu wa tiketi kutoka Ncard yupo anaendelea kuuza tiketi. Kwa yule ambaye anahitaji tiketi, Maktalimo ushamuona alipo? Basi mtafute uoneshe wana Simba walipo. Kwa hiyo watu wa Nevada na maeneo ya Buguruni, huna sababu tena ya kuhangaika kutafuta tiketi, mtu wa tiketi yuko hapa. Ndugu zanguni wana Simba, ni lazima tufanye kazi kweli kweli. Ni lazima tupambane kweli kweli, twende tukamkalishe Al Ahly. Simba kumfunga Al Ahly wala sio jambo la kushtuka. Hata wao wenyewe Al Ahly hawatoshtuka kwa sababu tumeshamfunga sana na tumeshazoea kumfunga.
Lakini safari hii kuna operation maalum ya kumng'oa mashindanoni. Hiko ndo kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kufanya.
We jamani Simba ye, mwenyewe unajua jamani Simba ye, mwenyewe unajua jamani Simba ye, mwenyewe unajua Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu wana ndo kwetu na hili ndo chama letu Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho tunakitafuta tarehe 20 ya mwezi huu, ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, na inawezekana. Na kumtoa Al Ahly kwa Simba Sports Club tukiamua, haijawahi kuwa jambo gumu. Tunawaheshimu, ni wapinzani wagumu, tunaiheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, tunaiheshimu, ina mataji mengi, wana uzoefu mkubwa. Hata Daudi angemuogopa Goliati asingempiga sokoni, lakini alijitutumua Daudi na udogo wake akamwangusha Goliati na ukubwa wake. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya tarehe 20. Simba Sports Club tunakwenda kumwangusha Al Ahly. Lakini dhamira ya kumwangusha Al Ahly itatimizwa na kila mwana Simba. Na mwana Simba ninayemzungumzia hapa ni mimi, ni wewe, ni kila ambaye ana moyo wa Simba, basi afahamu kabisa ana kazi ya kwenda kumwangusha Al Ahly. Kuanzia hii leo kila mwana Simba atambue ya kwamba ana kazi ya kwenda kumwondoa Al Ahly na atang'oka. Ili jambo letu liweze kutimia, lazima sisi kama mashabiki wa Simba tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni sisi sote kwenda uwanjani siku hiyo. Al Ahly aingie pale Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium akute tayari watu wametamalaki. Tumeongezea hapo Simba Sports Stadium kwa sababu tumekarabati uwanja. Kwa hiyo wana Simba, tununue tiketi. Hiyo ndio silaha ya kwanza ya kumng'oa Al Ahly. Silaha ya pili ni kwenda uwanjani. Haya ni mashindano mapya duniani. Ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika. Na katika mashindano haya zimechaguliwa timu 8 zinazojua tu ndo zinakwenda kushiriki hayo mashindano.
We tunawabeba hawabebeki, tunawabeba hawabebeki, haya tunawabeba hawabebeki, mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya, cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba umoja ndo silaha kali. Simba imekuwa hatari. Nasema ndo silaha kali. Simba imekuwa hatari. Baba umoja ndo silaha kali. Simba imekuwa hatari. Baba umoja ndo silaha kali. Simba imekuwa hatari. Cheza kuvimba vimba mwana bwana vimba.
Katika kipindi ambacho wanasimba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kuringa na timu yetu, basi ni kipindi hiki. Walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili. Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Cheza kuvimba
Wanaumia vibaya mno, inawakera vibaya mno, na sisi tunawaambia tu inawauma.
We inawauma inawakera, inawauma inawakera. Waje wanune wanaishi kwa kukariri, waje wanune wanaishi kwa kukariri, waje wanune wanaishi kwa kukariri. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na sisi tunachokifanya, mgonjwa alozidiwa tunampa sumu, hatuna huruma hata kidogo. Hii ni wiki yetu. Ndugu zangu wana Simba, tutembee kwa kuringa vibaya mno. Naambiwa mtu wa N-card yuko hapo kwenye jezi. Wana Simba, wakati unaendelea kusikia maneno matamu huku nakata tiketi yako. Ndugu zangu, hii haijaja bahati mbaya, hatujapigiwa kura, haijaja kwa ndondokela na wala hatujapendelewa. Ni kutokana na ubora wetu tuliokuwa nao, kazi kubwa ambayo Simba tumeifanya kuifikisha hapa. Wakati sisi tunahangaika kwenye marobo fainali huko miaka mingi iliyopita, wenzetu walikuwa wamekaa tu kijiweni wanakula kashata na majungu. Sasa inakuja African Football League ndo wanaanza na sisi tunaomba tushiriki, wakaiomba mpaka serikali ikapelekwa barua, tunaomba na nyuma mwiko washiriki. CAF wakasema wachezi watoto hii michuano.
Wena pambana na Simba yangu najipa pole. Pambana na Simba yangu najipa pole. Wena pambana na Simba yangu najipa pole. Napambana na Simba yangu najipa pole. Baba mchawi ndugu, adui anatumwa wewe mchawi ndugu, adui anatumwa. Baba mchawi ndugu, adui anatumwa. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa ndugu zangu, kuonesha thamani ya hili jambo ambalo tumelipata sisi kama Tanzania, sisi kama Simba Sports Club, la kwanza la kushiriki michuano hii, lakini la pili na la ukubwa ni sisi kuwa timu mwenyeji wa michuano wa ufunguzi wa michuano hii. Ziko timu nyingi, iko Misri ambayo ina viwanja vingi, ina mashabiki wengi, iko Morocco ina mashabiki wengi, ina viwanja vingi, iko South Africa ina viwanja vingi, iko Nigeria. Lakini CAF kwa kipekee kabisa wakasema michuano hii ikienda kufunguliwa Tanzania tutapata hadhi ya michuano hii. Imeletwa nyumbani kwa Simba Sports Club. Ni lazima na sisi tuoneshe kwa vitendo. Kwa vitendo ni kwenda kwa wingi uwanjani siku hiyo, yaani saa 6 tu uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club Stadium uwe tayari umetamalaki watu. Na swala la kujaza uwanja halijawahi kuwa jambo gumu kwa mnyama. Mwezi wa 8 tu tarehe 6 hapo Benjamin Mkapa ilikuwa ndogo. Tarehe 20, yani miezi miwili tu baadaye, Benjamin Mkapa inakwenda tena kuwa ndogo. Kila mmoja anunue tiketi yake mapema ili kuepusha msongamano. Na nunua tiketi katika vituo ambavyo vimeelekezwa kutoka Simba Sports Club. Usisubiri kwenda kununua tiketi ya mkononi kwa mtu ukabambikiwa ukaanza kusema nimenunua tiketi alafu nimezuiliwa kuingia uwanjani. Umenunua tiketi famba. Na mwana Simba huwezi kuwa mjinga kiasi cha kuuziwa tiketi famba. Nenda kwenye vituo stahiki, nunua tiketi yako itunze. Na ukinunua tiketi yako itunze, wabaya watu.
Wasinunue bili za umeme, wasinunue bili za umeme.
We tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa. Tukaujaze, tukaujaze, uwanja Taifa, tukaujaze, uwanja Taifa, tukaujaze,
Wana Simba, Benjamin Mkapa imefanyiwa marekebisho. Imefanyiwa marekebisho, sababu ni moja tu, asikudanganye mtu. Serikali ilikuwa na mpango wa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa, lakini sababu ya msingi sana ya kukarabatiwa kwa Benjamin Mkapa kwa haraka hivi ni sisi hapa Simba Sports Club, wenye nchi Simba Sports Club.
Kumbe wao inauma. Kumbe wao inauma. Haya wanangu, maisha ya bongo, bongo bahati mbaya, sema maisha ya bongo. Haya wanangu, maisha ya bongo. Kumbe wao inauma. Kumbe wao inauma. Haya wanangu, maisha ya bongo. Haya wanangu, maisha ya bongo. Wenye lesoni wana, kumbe wasichana, lesoni wana, kumbe wasichana, wenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, wamekanyaga, wechini kuna moto, kanyaga, kanyaga, tena kuvimba vimba, upendeza na vimba.
Na bado yani hapa tunashtua shtua tu. Na wiki hii nzima ndugu zangu wana Simba ni wiki ya kufurahia. Kwa hiyo kwenye kila matawi yetu tunafanya sherehe. Kodi mziki weka hapo nje, chukua kibali kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, piga mziki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni wiki yetu hii wana Simba. Atakaye kerekwa asogee Morogoro hapo akajifiche, watu wachie Dar es Salaam yetu, tufanye tunachoweza. Ndugu zangu ni wana Simba, uwanja umefanyiwa marekebisho. Ni lazima sisi wana Simba twende tukauzindue. Yaani mwana Simba awe mtu wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa, uwanja mpya. Usimwachie mtu mwingine baadaye aje atumie hela zetu. Sisi wenyewe tarehe 20 twende tukaanze kuitumia hela yetu ambayo tumeiwekeza katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pamoja na hayo, hili ni tukio la kihistoria. Mwakani African Football League itakuwepo na timu zitaongezwa mpaka Tukuyu Stars itakuwepo kwenye African Football League. Haitakuwa na mvuto sawa na hii ya mwaka huu ya timu 8 tu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote mwana Simba usiwe sehemu ya historia ya kuwa mtu wa kwanza kwenda kuiona Simba yako kwenye mashindano ya kwanza yakifanyika kwa mara ya kwanza katika uwanja mpya wa Benjamin Mkapa Simba Stadium. Ndugu zangu ni wana Simba, itakuwa ajabu sana eti mwana Simba bila sababu yoyote ile umeshindwa kwenda uwanjani. Yaani itakuwa jambo la ajabu mno. Hii nafasi kuna watu wanaitamani kweli kweli. Kuna watu wanatamani wangekuwa wao, lakini ndo haiwezekani tena. Tayari tumeshakuwa Simba. Kwa lazima tujimwambai na hii nafasi. Ni lazima tutambe, turinge, na kuringa na kutamba kwetu ni kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo. Yaani saa 6 saa 5 kamili mchana Benjamin Mkapa iko full, tunamsubiri Al Ahly kwenda kumpelekea moto.
Haya nyama si mapenzi kwetu mama. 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 Niko radhi nikakope, kaione Simba. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Haya nyama si mapenzi kwetu mama. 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 Niko radhi nikakope, kaione Simba. Niko radhi nikakope, kaione Simba. Haya matango matango, matango ni nyanya. Kuvimba vimba upendeza na Simba.
Hii haiwahusu. Ndugu zangu ni wana Simba, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa jambo letu hili, niseme tu kwamba atakayeingia uwanjani tarehe 20 atakuwa ameandika historia yake binafsi, atakuwa ameandika historia ya klabu yake, na historia ya Afrika. Unadhani lini tena Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano kama hii? Inaweza ikapita miaka mingi sana Tanzania kuja kupata hiyo nafasi, na inaweza mwenyeji wakati huo asiwe Simba Sports Club, pengine ikawa Ihefu ndio mwenyeji. Kwa hiyo lazima tuitumie nafasi hii kwa kujidai kweli kweli.
Wewe usijifanye upo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya mchele wo, yebo yebo umewaponza mchele wo. Yebo yebo umewaponza. Haya mchele wo, yebo yebo umewaponza mchele wo. Yebo yebo umewaponza. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. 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 Haya mchele wo, yebo yebo umewaponza mchele wo. Haya matango madogo, matango ni washika kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Ukiona unaumia, nenda Mloganzila, kuna operation mbalimbali wanazifanya pale. Ndugu zanguni, hakikisha kwa namna yoyote ile mwana Simba haukosi tarehe 20. Ni tukio la kihistoria, ni tukio la kipekee, ni tukio kubwa kweli kweli ambalo wanasimba wote tunapaswa kwenda uwanjani siku hiyo. Ratiba ya kesho. Kesho ndio uzinduzi wenyewe. Unajua huu sio uzinduzi. Hapa tunapasha pasha ngoma tu. Hapa tunapasha pasha tu msuli. Shughuli yenyewe kamili ni kesho Coco Beach. Kesho Coco Beach tutaanza maandamano yetu saa 4 kamili kunako makao makuu ya klabu ya Simba. Tunaanzia pale kwa ajili ya kupata baraka za wazee ambao walitokwa jasho na damu kwenye kujenga makao makuu ya Simba pale mjini. Sisi tuko mjini, muhimu kazingatia hilo. Kwa hiyo tunapita pale kwa ajili ya kuanza maandamano yetu. Yoyote mwenye farasi, mwenye ngamia, mwenye baisikeli, mwenye pikipiki, mwenye gari, mwenye guta na wale wa mguu, tukutane pale makao makuu ya klabu ya Simba. Tuanze msafara wetu pale moja kwa moja kuelekea Coco Beach kwenda kwenye bonanza letu la AFL Simba Beach Bonanza. Tukifika pale Coco Beach tutapewa utaratibu wote pamoja na mashindano yetu rasmi kuanza. Kwa wale ambao hawahusiki na mechi wataendelea na shughuli nyingine za kufurahia. Kutakuwa kuna mziki, kutakuwa kuna kuogelea na shughuli nyingine mbalimbali. Bichi hapakosi jambo la kufanya. Muhimu na la